Mtazamaji wa MbeyaYetuOnlineTV, kama unavyoona hapa ni washiriki wa Mbeya Tulia Marathon, na hii ni kilomita 5 ambazo sasa hivi wanaanza.
Lakini bila kusahau alipambana kwa karibu sana na Sixtus Mapunda, yuko pale leo, wabunge wako pale.
Kuna kilomita 40, kilomita 20 na kadhalika, mbio mbalimbali, mashindano ya mbio mbalimbali yanaendelea hapa katika viwanja hivi vya Sokoine jijini Mbeya.
Namuona Mheshimiwa mbunge Mabula yuko pale kutoka kule Mwanza, yuko Mheshimiwa Harun, yuko Mheshimiwa Shangazi, mambo ni moto, yuko Mheshimiwa Kingu.
Endelea kufuatilia MbeyaYetuOnlineTV, tutakujuza kila kitu ambacho kinajiri hapa katika Mbeya Tulia Marathon, ikiwa ni awamu ya 3 toka kuanza kwa mashindano haya.
Mapunda anasemaje leo, nataka kupambana vizuri.
Mimi naitwa Praxeda Mbulu, mpiga picha ni Joseph Mwaisango pamoja na Rashid Mkwinda.
Mlipishana point kidogo na naibu spika.
Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano yupo hapa tayari kabisa katika mashindano haya, kushiriki katika mashindano haya. Tunaye Naibu Spika hapa, ndiyo mwandalizi mkuu wa
Niendelea kutoa wito kwa jamii kuendelea kutuelewa na kujitokeza kwa wingi. Mimi naamini mwitikio huu unaonyesha namna ambavyo Tulia Trust watu wameielewa inafanya kazi gani katika jamii, kwa sababu mtu akija kushiriki hizi mbio, tofauti na mbio zingine ni kwamba hizi anakuwa ameshiriki katika shughuli za kijamii kwa maana ya kutoa mchango wake kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya elimu na afya. Kwa hiyo tuko vizuri na tunamshukuru Mungu kwa kweli, mwitikio ni mkubwa kutoka mikoa mingi wamekuja hapa, vikundi ambavyo vitakimbia mbio za hisani kilomita 5, lakini pia wale wakimbiaji wako wengi kutoka nchi mbalimbali kwa ajili ya mashindano, na sisi mwaka huu tumejipanga vizuri zaidi kuliko miaka iliyopita. Kwa hiyo tuko vizuri.
mashindano haya yameshirikisha baadhi ya viongozi mbalimbali.
Tafadhali Mbeya tutaanza kilomita 21, kilomita 21,
Hapa tunamuona mkuu wa mkoa wa Simiyu Anton Chiganga, rais wa shirikisho la riadha.
kilomita 21.
Unazungumziaje mashindano haya? Naona mara tatu unashiriki katika mashindano haya.
Mashindano ni mazuri na sisi tunaamini kwamba kadiri muda unavyoenda yanazidi kuimarika na hamasa inakuwa kubwa, na lengo letu sisi kama shirikisho kuona tunakuwa na confidence ya riadha kwenye mikoa mingi.
Hii inakwenda mpaka Iwambi kule ndo turning point, ikipitia NBC Bank, Stanbic, katisha mjini pale kwenye mnara wa Mashujaa, anashuka chini kule Azimio, kwenda kule njia Sako Matola Sabato, shughuli mpaka Iwambi.
Tunaenda kwenye malengo, na sasa mwamko wa riadha umekuwa ni mkubwa kutoka kanda ya kaskazini. Sasa tunaona confidence ya mikoa ya Mbeya, na mi kama ambavyo nimekuwa nikizungumza wakati wote, mbio hizi zinasaidia kuibua vipaji vipya, kwa sababu sisi bado namna ya uibuaji wa vipaji wachezaji wapya tunawapata kutokana na mashindano kama tunayofanya.
Kilomita 21, kilomita 21, mheshimiwa anazindua.
Lakini kikubwa ambacho tunakishukuru sasa hapa ni kwa sababu tutakuwa pia na mbio za uwanjani.
Asante sana. Shukrani. Shikamoo.
Maraba.
No, umeamua kushiriki kumuunga mkono naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika mashindano haya. Utakimbia kilomita ngapi?
Mi kilomita kama 5 hivi.
Labda unatoa wito gani kwa watu wengine sasa juu ya kushiriki kwa mashindano haya yanayofanyika mara kwa mara katika jiji la Mbeya?
Mi naona kwamba itakuwa ni vizuri sana kama wote tupende kukimbia kwanza kwa afya yetu na nini, itapendeza sana sisi watu wa Mbeya.
Okay. Naitwa Mary Prisca Maundi, kama nilivyotambulishwa ni mkuu wa wilaya ya Chunya. Kipekee nina furaha. Nimekuja kushiriki michezo. Michezo ni furaha. Michezo inatuletea marafiki, michezo inatuongezea marafiki. Lakini vile vile napenda mfahamu kwamba nimekuja na kikosi changu kutoka Chunya, inaitwa Nyumbani Sanaa Group.
Natambua pia uwepo wa jogging kutoka kule Moshi.
Hiki ni kikundi cha jogging kutoka Chunya. Kwa hiyo tuko watu 25 tumekuja kumuunga mkono naibu spika.
Natambua pia uwepo wa mkuu wa wilaya ya Chunya, wilaya inayobarikiwa madini mkoa wa Mbeya,
Kwa hiyo tuko hapa kwa lengo madhubuti kabisa kuona kwamba vijana tunawaletea, wanafahamiana na wengine na wanaweza kuja kujipatia ajira kwa kupitia michezo kama namna hii.
Mhandisi Mary Prisca Maundi yuko hapa pia naye amefika.
Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson Mwansasu kuendelea kuleta mashindano haya ya Tulia Marathon. Mwaka huu ni mashindano makubwa sana. Mashindano haya yanashirikisha akiwemo Mheshimiwa Rais ambaye ndio mtaalamu wa mashindano haya, lakini waheshimiwa wabunge kutoka kila sehemu, wapo wachezaji, wapo wakimbiaji wa kimataifa, wote wako hapa na mimi mwenyewe nashiriki. Kwa hiyo na juzi jana tumemwaga Mheshimiwa Rais ambaye amekuwepo toka tarehe 25 mwezi wa 4 mpaka jana ikiwa tarehe 3. Hii ishara kabisa kuonyesha kwamba mashindano hayo yana baraka. Kwa hiyo sisi kama mkuu wa wilaya ninaendelea kuwaombea kila mmoja ashiriki, na katika ushiriki wake ni kuonyesha mshikamano na upendo ambao uko una wana Mbeya.
Habari yako?
Safi, mambo.
Unaitwa nani?
Naitwa Atumsai.
Unaonaje mashindano haya ya Tulia Marathon?
Naona ni mazuri.
Kimbia kilomita ngapi?
Kilomita 5.
Labda unatoa wito gani kwa watu wengine?
Ningependa watu wa Mbeya kwa kweli wajitokeze kwa wingi kuja kushiriki mashindano haya. Naona mwamko umekuwa sio mzuri sana. Mwaka mwingine wajitahidi, lakini ni kitu kizuri.
Kwa majina naitwa Shukuru Alfani, natokea Dar es Salaam, mwanariadha mwenye ulemavu wa viungo.
Lakini wale watazamaji tunaomba
Ni mara yangu ya tatu kushiriki hii Tulia Marathon.
kae juu huku,
Leo matarajio yako yakoje?
zipo sehemu za kuchezea huku, zipo sehemu za kukaa
Matarajio yangu kama kawaida ni kuwa namba moja kwa wanariadha wenye ulemavu wa viungo Tangu tumeanza hapa Tulia Marathon nimekuwa ni mtu wa kwanza kwa watu wenye ulemavu wa viungo. Tangu natarajia tena kushika nafasi ya kwanza.
Na leo natarajia kushika tena nafasi ya Ameshirikisha pia watu wazima kabisa. Anakutana na mama hapa ameshiriki katika mashindano haya. Unaonaje mashindano haya?
Mashindano hayo ni mazuri, yanapendeza kwa sababu afya inaimarika zaidi.
Unakimbia kilomita ngapi?
Nakimbia kilomita 5 nakiwa na Mheshimiwa Tulia. Ndio.
Mshiriki mwingine Mr. Zege. Zege, umeshiriki katika mashindano haya. Labda utakimbia kilomita ngapi?
Mimi nakimbia kilomita 5 leo.
Unatoa wito gani kwa watu wengine juu ya mashindano ya aina hii?
Mimi nataka niwaambie tu wananchi kwamba wajiweke tayari kwa afya nzuri katika miili yao, na pia kwawe na upeo wa kupata elimu. Unapofanya mazoezi sana unapunguza magonjwa yasiyowezekanika, yaliyoshindikana, yale yasiyotibika.
Mimi naitwa Charles Mwakipesile. Hii ni mara ya tatu Tulia Marathon inaendelea kupendezesha jiji la Mbeya, na matumaini yetu ni kwamba leo tutawapata mabingwa hasa kutoka Mbeya.
Bado tupo katika viwanja hivi vya kumbukumbu ya Sokoine kwa ajili ya mashindano haya. Hapa tunakutana na mbunge wa Mbarali. Mbunge wa Mbarali, umeshiriki katika mashindano haya. Naona unakimbia kilomita 5 kumunga mkono naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lipi unazungumza juu ya mashindano haya yanayoendelea mara kwa mara katika jiji la Mbeya?
Napenda kuwapongeza sana wana Mbeya kwa kutayarisha mashindano haya ambayo yanashirikisha vijana mbalimbali na rika mbalimbali kuja kwa madhumuni ya kuja kuchangia, kutafuta njia za kuweza kumuunga mkono Dr. Tulia kwa ajili ya kuhamasisha mambo ya maendeleo ya shule, madawati na shida mbalimbali hapa Mbeya.
Mmoja wa wadau hapa ameshiriki katika mashindano haya, Usango kutoka Usango Logistic, Nahdel Mohamed. Nahdel Mohamed, umeshiriki katika mashindano haya leo, unatarajia nini?
Mashindano haya yamenivutia sana katika nyanja za michezo. Kwa hiyo leo tumekuja hapa kushindana. Mimi nitakuwa katika mashindano ya kilomita 5.
Mimi naitwa Mosha. Matumaini yangu nakimbia kilomita 21 na nitamaliza vizuri sana.
Hii ni mara ngapi kushiriki katika mashindano haya?
Hii mara yangu ya 8 leo ndo nashiriki.
Natarajia kwamba utashinda, sio?
Nitashinda. Nitakuwa kwenye 10 bora.
Umeamua kushiriki katika mashindano haya. Unaitwa nani?
Naitwa Kondo, natoka shirika la Under the Same Sun.
Okay, Mr. Kondo, umeamua kushiriki katika mashindano haya. Unamuunga mkono naibu spika kwa kilomita 5. Labda matarajio yako yakoje?
Namuunga mkono kwa kutukusanya kwa wingi katika viwanja hivi na kushiriki katika mbio hizi, lakini sisi tumekuja na ujumbe maalum kwa ajili ya Watanzania wote kuwahusu watu wenye ualbino. Imekuwa ni kawaida siku hizi kusikia kwamba makaburi yanafukuliwa, watu wanauawa, wanakatwa viungo. Kwa hiyo tumekuja kushiriki na Mheshimiwa Naibu Spika, lakini pia kuwapa ujumbe wa Tanzania wote kuhusiana na amani ya nchi yetu ya Tanzania.
Naitwa William Simwali, nimekuja kushiriki kwenye mashindano haya ili kuonyesha umuhimu kwamba watu wenye albino na watu wenye ulemavu wanaweza kufanya kile kinachofanywa na mtu wa aina yoyote ile.
Ya ndio, naitwa Tony Rogers Kabeta, mkurugenzi wa Universities Abroad Representative, taasisi inawakilisha vyuo vikuu vya nje hapa nchini Tanzania. Ya ni kwa nje, lakini baada ya kusikia Mheshimiwa Dr. Tulia anafanya hili jambo Mbeya, uhamasishaji, uwekezaji kama wadau wa uwekezaji Mbeya nyumbani, Mbeya mpya, tumeona hatulali, tunakuja Mbeya kumtia support.
Tunao wadau hapa, baadhi ya wafanyabiashara wameamua kumuunga mkono naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rafa Group, umeshiriki katika mashindano haya, labda una lipi la kuzungumza?
Kikubwa tunamshukuru Mheshimiwa Tulia hasa kwa ajili ya kutuona na kutuletea marathon katika mkoa wa Mbeya kila wakati, kwa kuwa haya mashindano yamekuwa yanatuunganisha kati ya wafanyakazi na wajasiriamali na wafanyabiashara wa mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo yanatufanya tuwe pamoja, lakini pia yanafungua fursa ya kibiashara katika mkoa wetu wa Mbeya.
Mjasiriamali mwingine hapa Mohamed Mnasi. Mohamed Mnasi, utaeleza ushiriki wako katika mashindano haya?
Okay, niko kwenye mashindano ya Tulia Marathon. Of course mashindano mazuri sana, tumekuja kujifua, tumekuja kujipima, tumekuja kufanya mazoezi, kupima afya zetu. Vile vile mashindano yanatusaidia kuwa kutoka pamoja, kuonyesha undugu, kuonyesha upendo katika mkoa wetu wa Mbeya na Tanzania kwa ujumla.
Mjasiriamali mwingine hapa Given Tugimbe. Given Tugimbe, umeshiriki katika mashindano haya, labda una lipi la kuzungumza juu ya mashindano haya yanayoendeshwa na Tulia Marathon?
Mashindano yako vizuri na nawahamasisha watu washiriki. Unajua mashindano ya Tulia Marathon yanatuweka watu pamoja. Ndio hayo.
Okay, Mzee Mwakatubula, nawe umeshiriki katika mashindano haya kilomita 5 kumunga mkono naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Una lipi la kuzungumza?
Kwa kweli nasema tu asante watu wa Mbeya wamejitokeza wengi. Tunamshukuru Mungu kwa sababu juu ya afya na afya pamoja na elimu sasa hivi kweli vinaonekana kwamba vinataka kushamiri kupitia dada yetu Tulia.
Inatuunganisha, tunakuwa kama ndugu sasa, inaleta furaha na inatengeneza amani katika nchi, na pia tunajijenga katika afya, inapendeza, na hasa tukiwa kuna lika tofauti, tukiwa wazee, vijana, mchanganyiko wa kina mama, kina baba, inapendeza, inafurahisha. Tunamshukuru Tulia na tuko tayari kumuunga mkono katika hili.
Kumbusha majina yako.
Mimi naitwa Jones Majeba, ni mjasiriamali. Asante.
Naitwa Eric Kisanga, mi natokea Arusha. Nimekuja kushindana katika mbio za Tulia Marathon. Matarajio yangu makubwa katika mbio hizi ni kumaliza katika nafasi ya kati ya 1 au 10 kwa mazoezi niliyofanya.
Kilomita 2.
Kilomita 2, labda utaeleza matumaini yako katika mashindano haya.
Matumaini yangu nafikiri kwamba natarajia kujinyakulia hiki kitita cha shilingi 300,000 kwa mashindano ya Mbeya Tulia Marathon, na nina mategemeo makubwa kwamba nitakuwa na uwezo mkubwa wa kuweza kushinda hizi mbio za.
Mwenyekiti wa chama cha Red Cross mkoani Mbeya, Benjamin Ulimboka Mwakilili, una matarajio gani? Umeshiriki katika mashindano haya kwa ajili ya vijana kuhamasisha, labda una lipi la kuzungumza juu ya hili?
Sisi kwanza, mwandishi wa habari, tunapongeza sana Mbeya Tulia Marathon, ni amsha amsha, lakini sisi kama Tanzania Red Cross Society tuna nafasi kubwa ya kushiriki popote pale penye mkusanyiko na ikiwemo marathon, kwa maana ya kwamba sisi tunatoa huduma ya kwanza katika huduma za kibinadamu. Wakati wote lolote linalotokea kwa wakimbiaji, lolote linalotokea kwa washangiliaji, kuanguka, kupaliwa, kujikwaa, kuvunjika. Kwa hiyo sisi Red Cross tupo Mbeya, tumejipanga na sisi tunaunga mkono marathon kwa sababu ndo kuamsha vijana, kuleta starehe, kuleta burudani na watu wote ambao ni wapenda michezo ndio eneo lao la kukutana.